Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo. Tunashukuru Mungu kwa ulinzi na kwa baraka ambazo anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuendelee kumtumainia na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunapata somo kutoka Mambo ya Nyakati wa Pili sura ni ya 14, tusoma mstari wa kwanza hadi 15. Mwishowe Abiya alifariki na kuzikwa katika mji wa Daudi, na Asa mwanawe akatawala mahali pake. Wakati wa Asa kulikuwa na amani nchini kwa muda wa miaka 10. Asa alitenda yaliyokuwa mazuri na mema mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu wake. Aliondoa nchini madhabahu za kigeni na mahali pa kuabudia miungu mingine. Akabomoa minara na kuzikatakata sanamu za Ashera. Aliwaamuru watu wa Yuda wamtafute Mwenyezi Mungu, Mungu wa babu zao, na kuzitii sheria na amri. Pia aliondoa mahali pote pa kuabudia miungu mingine na meza za kufukizia ubani kutoka katika miji yote ya Yuda. Alafu ufalme wake ulikuwa na amani chini ya utawala wake. Alijenga miji yenye ngome katika Yuda wakati huo wa amani. Na kwa muda wa miaka kadhaa hapakutokea vita, kwa maana Mwenyezi Mungu alimpa amani. Naye akawaambia watu wa Yuda, na tuimarishe miji kwa kuizungushia kuta na minara na malango yenye makomeo. Nchi bado imo mikononi mwetu, kwa maana tumeyatenda mapenzi yake Mwenyezi Mungu, Mungu wetu, naye ametupa amani pande zote. Basi wakajenga wakafanikiwa. Mfalme Asa alikuwa na jeshi la askari 300,000 kutoka Yuda, wenye ngao na mikuki, na wengine 280,000 kutoka Benyamini, wenye ngao na pinde. Wote walikuwa watu mashujaa sana. Zera Mwethiopia aliishambulia nchi ya Yuda akiwa na jeshi la askari 1,000,000 na magari 300. Akasonga mbele hadi Maresha. Asa alitoka akaenda kupigana naye. Pande zote mbili zilijipanga katika bonde la Zefatha karibu na Maresha. Hapo Asa akamlilia Mwenyezi Mungu, Mungu wake akisema, E Mwenyezi Mungu, hakuna mwingine kama wewe, mwenye uwezo wa kulisaidia jeshi liwe dhaifu au lenye nguvu. Tusaidie, E Mwenyezi Mungu, Mungu wetu, kwa kuwa sisi tunakutegemea wewe. Na kwa jina lako tumekuja kupigana na jeshi hili kubwa ajabu. E Mwenyezi Mungu, wewe ndiwe Mungu wetu, usimruhusu binadamu yeyote ashindane nawe. Basi Mwenyezi Mungu aliwashinda Waethiopia mbele ya Asa na jeshi lake la watu wa Yuda. Waethiopia wakakimbia. Asa pamoja na wanajeshi wake wakawafuatilia mpaka Gerari. Wakawaua Waethiopia wengi sana, asibaki hata mmoja, kwani walikuwa wamekwisha shindwa na Mwenyezi Mungu pamoja na jeshi lake. Jeshi la Yuda lilichukua nyara nyingi sana. Liliharibu miji yote iliyokuwa kando kando ya Gerari, kwa kuwa watu waliokuwamo katika miji hiyo waliingiwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Jeshi lilichukua mali nyingi kutoka katika miji hiyo, kwa sababu kulikuwamo mali nyingi sana. Lilishambulia pia wachungaji, likachukua kondoo wengi na ngamia, kisha likarejea Yerusalemu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo na kwa wakati huu. Mada yetu ya leo ni ujasiri wa Asa. Ujasiri wa Asa. Tumsifu Yesu Kristo. Tunahitaji ujasiri katika maisha yetu. Tunahitaji ujasiri katika kumfuata Mwenyezi Mungu na katika kumtumikia Mwenyezi Mungu. Tusipokuwa wajasiri, tutalemewa katika maisha. Tusipokuwa na ujasiri fulani, hatutasonga mbele. Hatutachukua hatua ambazo inahitajika tuchukue katika maisha yetu. Asa mtoto wa Abiya. Abiya, mfalme Abiya alikuwa ameingiza miungu, amejenga madhabahu za kishetani za kuabudia miungu, vitu kama hizo zote. Lakini neno la Mungu linasema hivi, mwishowe Abiya alifariki. Baada ya kutenda hayo yote alifariki na kuzikwa katika mji wa Daudi, na Asa mwanawe akatawala mahali pake. Asa alichukua uongozi wa baba yake. Wakati wa Asa kulikuwa na amani nchini kwa muda wa miaka 10. Kwa sababu gani kulikuwa na amani? Je, kuna hali ya kurithi ya kupokea vitu kutoka kwa wazazi wetu? Asa amepokea uongozi na wanasema kulikuwa na nini? Na amani. Kwa nini? Asa alitenda yaliyokuwa mazuri na mema mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu wake. Ujasiri wa Asa. Inafaa tuwe watu tofauti, watu ambao watasimama na kutenda mema. Mimi na wewe tuwe watu wa kutenda mema, mema ambayo yanakubalika mbele zake Mwenyezi Mungu, kushika sheria za Mungu, kutenda yale ambayo Mungu anahitaji tuweze kutenda. Tumsifu Yesu Kristo. Aliondoa nchini madhabahu za kigeni na mahali pa kuabudia miungu mingine, akabomoa minara na kuzikatakata sanamu za Ashera. Baba yake Abiya alikuwa amekubali hizi vitu. Alikuwa ameingiza vitu ambavyo sio zake Mwenyezi Mungu, miungu, mahali pa kuabudia Mungu ameweka hizo vitu zao, amegeuza. Lakini Asa alizibomoa zote, aliziharibu zote. Tumsifu Yesu Kristo. Jiangalie, tujiangalie sisi wetu wenyewe. Watu wengi katika familia zao unapata wanaendeleza maovu ya wazazi wao, wanaendeleza maneno ya miungu za wazazi wao. Wazazi wao pengine walikuwa na mashiraini, walikuwa na mahali pa kuabudia, walikuwa na vitu za miungu. Sasa unapata watoto wao Badala ya kuziondoa kwa sababu wamefunuliwa, badala ya kuziondoa wanaziendeleza. Hapo hatuwezi pata nini? Amani. Tunapoendeleza vitu ambavyo sio za kumtukuza Mwenyezi Mungu. Tunapoendeleza vitu za miungu. Tumsifu Yesu Kristo. Angalia uko kwenyu vizuri. Angalia katika familia yenu. Kuna vitu ambazo wazazi wako walikuwa wanafanya. Kuna miungu ambazo wazazi wako walikuwa wameingiza. Madhabahu ambazo wazazi wako walikuwa wameingiza. Na wewe badala ya kuharibu unaiendeleza. Hivyo ni kumtukana Mungu. Hatuwezi pata amani. Kwa kutenda mema au tunapotenda mema, inafaa tuondoe vitu kama hizi katika familia zetu, maisha yetu. Ni mambo gani ambayo unaendeleza kutoka kwa wazazi wako ambayo sio mzuri? Achana nayo. Itakuharibia maisha. Itafanya ukose amani. Itafanya ukose mambo makubwa ya kimungu. Chukua, omba ujasiri wa Asa. Alizibomoa na kuziharibu. Zikatakata sanamu za Ashera. Tumsifu Yesu Kristo. Mambo kama haya inahitaji ujasiri. Ni watu wangapi wanasema, Father, mimi siwezi nikaharibu hizo vitu, mimi nitaziacha tu zikae huko, bora mimi niko huko. Hapana, ziharibu. Kwa vile wewe ni mtoto wa Abiya, wewe ni mtoto wa, wewe ni Asa, wewe mtoto wake, itamaanisha kwamba zikikaa hapo, ama kuna vile uliunganishwa nazo. Kuna vile wazazi wako wanaweza kuwa wamekuunganisha nazo. Sasa ukinyamaza, usipochukua hatua, usipokuwa na huu ujasiri wa Asa na kusema mimi naenda kuziharibu hizi vitu, zitaendelea kuwanyonya, zitaendelea kuwakosesha amani, zitaendelea kufanya maisha yenu yakuwe nini? Magumu. Itafanya maisha yenu kuwe magumu. Tunataka watu ambao wanamtumainia Mungu, watu ambao wameweka imani yao kwa Mwenyezi Mungu, watu ambao wanamwabudu Mungu. Usishike njia za wazazi wetu ambazo hazikuwa zinamtukuza Mungu. Usiziendeleze hizo. Hizo achana nazo kabisa. Shika njia zake Mwenyezi Mungu. Shika njia zake Mwenyezi Mungu. Sasa mimi nashukuru kwamba Asa aliziharibu hizo miungu, hata zile sehemu ambazo za kuabudia Mwenyezi Mungu alikuwa ameweka hizo miungu akaharibu. Na akafanya nini lingine? Aliwaamuru watu wa Yuda wamtafute Mwenyezi Mungu, Mungu wa babu zao, na kuzitii sheria na amri. Tuongoze watu wengi kuja kwake Mwenyezi Mungu. Tulete watu wengi katika mikono zake Mwenyezi Mungu. Tulete watu wengi wamwabudu Mungu. Tutembee pamoja.
Kuna watu wengi ambao hawajamtambua Mungu. Kuna watu wengi ambao wamekuwa misled na hawajasonga karibu na Mwenyezi Mungu. Ni mimi na wewe tunaenda kuwasongesha karibu na Mwenyezi Mungu. Tuambie, shikeni njia za Mungu, mkatii sheria zake Mwenyezi Mungu, mkashika amri zake Mwenyezi Mungu. Tunawekewa jukumu kutokana na Asa, tunajifunza jukumu la kufundisha watu wengine kuingia katika imani, imani ya kweli. Ni jukumu. Sasa tuko na jukumu la kufundisha watu katika imani. Watu wampende Mungu, watu wamtukuze Mungu, watu wamsadiki Mungu, wakatende mema katika maisha yao ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ni jukumu letu mimi na wewe la kufundisha watu na kuwaongoza katika kumjua na kumtambua Mwenyezi Mungu. Baada ya kuharibu hizi vitu kwenyu, na unajua sio rahisi, pengine ndugu zako watakukataza, Pengine mama wako atakukataza kwa sababu aliyekufa ni Abia baba. Mama atakwambia hapana, hizi vitu ni za baba, acha zikae. Kwa hivyo inahitaji ujasiri mkubwa kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Lakini ukiwa tayari, Mungu atatenda. Ukiwa tayari, Mungu atafungua njia, Mungu ataimarisha. Mungu ataimarisha. Pia aliondoa mahali pote pa kuabudia miungu mingine na meza za kufukizia ubani kutoka katika miji yote ya Yuda. Alafu ufalme wake ulikuwa na amani chini ya utawala wake. Yaani, tumsifu Yesu Kristo. Hapa inamaanisha hivi: ukitengeneza mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu na umwabudu Mwenyezi Mungu, amani inakufuata. Hauwezi kuwa umeinua miungu, hauwezi kuwa unafuatilia miungu, unaabudu miungu na utarajie kupata amani. Amani kubwa inatokana wakati umesafisha nyumba yako. Unaposafisha nyumba yako, utaongoza watu wengine pia kusafisha nyumba zao. Na njia moja, na hiyo sasa tutakuwa tumetengeneza mahusiano na Mwenyezi Mungu. Tutakuwa tumetengeneza mahusiano na Mwenyezi Mungu. Ukitengeneza mahusiano na Mwenyezi Mungu, mambo yako itaenda vizuri. Mambo yako itaenda vizuri. Kwa hivyo tuko na jukumu la kutengeneza mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu. Kilia, ondoa uchawi, ondoa uganga, ondoa vitu zote ambazo wazazi wako wameleta. Ondoa, kwa sababu ni wazazi wako wamekuunganisha nazo. Lakini unapoziondoa, unajitenga na hizo vitu. Unajitenga na hizo vitu na unaweka mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Unaweka mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu. Eka mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu. Mambo mengine yote yataenda vizuri. Ukiweka mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu, mambo mengine yote itaenda vizuri sana. Utashangaa, utamshangaa Mungu. Mungu atakutendea mambo makubwa mazuri na utakuwa na maendeleo. Ujue huwezi tafuta maendeleo ila hali haujaweka mahusiano mazuri na huyu ambaye nitakana alete maendeleo. So unaona baada ya kusafisha kila kitu, neno la Mungu linasema kwamba Asa alijenga miji yenye ngome katika Yuda wakati huo wa amani, na kwa muda wa miaka kadhaa hapakutokea vita, kwa maana Mwenyezi Mungu alimpa amani. Alimpa amani. Mungu amempa amani kwa sababu ya yale ambayo ametenda, ameweka mahusiano mazuri na huyu Mwenyezi Mungu. Tuweke mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu. Tuweke mahusiano mazuri na nani? Na Mwenyezi Mungu. Safisha kabisa, ondoa baya lolote. Ondoa traces zozote, chochote ambacho kinaweza onyesha kwamba haumwabudu Mungu. Na mara nyingi nimesema hizi vitu zimeletwa na wazazi wetu. Sisi kama watoto tumezipata. Sasa tusiendeleze. Tusiendeleze hata kidogo, tusiendeleze. Tunapochagua kuharibu na kuweka mahusiano yetu mazuri na Mwenyezi Mungu, Mungu anatupa nini? Amani. Tunahitaji amani katika familia zetu, tunahitaji amani mahali petu pa kazi, tunahitaji amani katika jumuiya zetu, katika parokia zetu, katika nchi yetu, katika ulimwengu mzima. Tunahitaji nini? Amani. Na mleta amani ni Mwenyezi Mungu. Eka mahusiano yako na Mwenyezi Mungu vizuri na amani itapatikana. Tumsifu Yesu Kristo. Amani itapatikana. Mimi nahitaji amani, wewe unahitaji amani. Kwa hivyo tuweke mahusiano yetu mazuri na nani? Na Mwenyezi Mungu, na huyu Mungu atatupa amani. Kwa kufanya nini? Tubomoe na kuharibu yote ambayo wazazi wetu waliingiza, ambayo haikuwa inamtukuza Mwenyezi Mungu. Tujitenge nayo kabisa na tulete watu wengi kwenye kushika amri za Mungu, sheria ya Mungu na kumfuata. Mungu anataka apate nafasi. Mungu anataka apate nafasi katika maisha ya kila mmoja wetu. Mungu ni Mungu. Nafasi yake haiwezi chukuliwa na kitu kingine. Naye akawaambia watu wa Yuda, na tuimarishe miji kwa kuizungushia kuta na minara na malango yenye makomeo. Lazima tuwe in charge. Tuimarishe mahali petu. Tutaimarisha mahali ambapo tunaishi. Utaimarishaje kwa familia yako ulinzi? Kwa kusali. Unaposali, zungusha hata moto, na zungusha moto wa Mungu katika familia yangu, katika ndoa yangu, katika kazi yangu, katika watoto wangu. Zungusha, huo ni ulinzi. Huo ni ulinzi. Unapoweka hivyo ulinzi, mambo mengine yanafanya inafuata. Unashangaa.
Tunaimarisha kwa sala, kwenye mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu, kwenye kusimama na sadaka zetu, kwenye hii yote inaimarisha familia zetu. Tunaona wamejenga, wamejizungushia ulinzi. Hawangejenga kujizungushia ulinzi kabla hawajatoa hizi vitu, wangejifungia ndani na hizo vitu. Lazima wangeziharibu kwa kwanza. Lazima wangeziharibu kwanza. Unajua wakati mwingine unafikiria unajizungushia ulinzi na kumbe unajizungushia ulinzi una ukuta hivi, na kumbe ndani kuna uchafu hujatoa, kuna vitu hujatoa. Sasa unajifungia ndani na vitu vichafu ambavyo sasa vinaharibu maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Baadaye kulikuwa na vita. Zera Mwethiopia alishambulia nchi ya Yuda akiwa na jeshi la askari 1,000,000 na magari 300, akasonga mbele hadi Maresha. Asa alitoka akaenda kupigana naye. Pande zote mbili zilijipanga katika bonde la Sefatha karibu na Maresha. Tumsifu Yesu Kristo. Angalia sasa vita vimekuja, lakini mimi nashukuru Mungu vita vimekuja baada ya Asa kutengeneza mahusiano na Mwenyezi Mungu na kuondoa miungu. Sasa Mungu ambaye yuko ni Mungu wa ukweli, Mungu ambaye tunamuomba na kumwabudu sisi, sio miungu. Hapo Asa akamlilia Mwenyezi Mungu, Mungu wake akisema. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati unashambuliwa, wakati unaingia katika vita, jifunze kumulilia Mwenyezi Mungu. Onyesha kutegemea Mwenyezi Mungu. Unapomlilia Mwenyezi Mungu, unapomtegemea Mwenyezi Mungu, Mungu hutenda na huimarisha. Mungu hutenda na hufanya nini? Huimarisha. Mulilie Mwenyezi Mungu. Tuko na vita kwa watoto, masomo, shule, mahali pa kazi, afya zetu, sijui nini, mambo mengi tunapitia. Mulilie Mwenyezi Mungu. Unaona hatari iko mbele yako, mulilie Mwenyezi Mungu. Alisema hivi, Mwenyezi Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Ndio, tushaharibu hizi miungu zingine, ni wewe tunaangalia, hakuna mwingine kama wewe, mwenye uwezo wa kulisaidia jeshi liwe dhaifu au lenye nguvu. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani ni Mungu, Mungu ndio kila kitu, ndio kusema. Tusaidie Mwenyezi Mungu, Mungu wetu, kwa kuwa sisi tunakutegemea wewe. Mwana Padre Pio, wakati wa changamoto, wakati unapitia shida, ambia Mungu akusaidie, kwa sababu mimi na wewe sisi tunamtegemea yeye. Unaposikia tunakutegemea wewe, inamaanisha hatuna mahali pengine pa kuenda. Tumsifu Yesu Kristo. Unaposoma Biblia unapata watu wengi, watu waliomtegemea Mungu walipata ushindi. Mbona mimi na wewe tusimtegemee Mungu tupate ushindi? Mbona mimi na wewe tusimtegemee Mungu njia zetu zifunguke? Tumtegemee Mungu. Tuweke imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tusali. Acha kutegemea vitu zingine, mtegemee Mwenyezi Mungu. Unapomtegemea Mungu, naye anafungua njia. Mungu, tunakutegemea wewe. Na anasema hivi, na kwa jina lako tumekuja kupigana na jeshi hili kubwa ajabu. Yaani kwa jina lako. Inamaanisha ni wewe ambaye unaenda kutupigania. Tufanye mambo kwa jina lake Mwenyezi Mungu. Ni yeye tumeweka mbele. Ni yeye tunategemea. Ni yeye anaenda kutupigania. Yuko mbele. Ni kwa jina lake. Kumbukeni Daudi alimshinda Goliath, alienda kupigana kwa jina la Mwenyezi Mungu. Daudi alimwambia Goliath, nakuja kupigana kwa jina la huyo Mwenyezi Mungu ambaye umemtukana. Tukienda kwenye vita kwa jina la Mwenyezi Mungu tutakuwa nini? Washindi. Na hii yote inahitaji ujasiri ambao Asa alionyesha kwa kuanza kuharibu zile miungu na kila kitu ili atengeneze mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu. Sasa sikia sasa. Basi Mwenyezi Mungu aliwashinda Waethiopia mbele ya Asa na jeshi lake la watu wa Yuda. Waethiopia wakakimbia. Nani aliyekuwa anapigana? Ni Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Asa ameharibu miungu, so Mungu ndiye yuko control, na Asa amemulilia Mungu na akamkabidhi hivi vita vyake vyote. Tumsifu Yesu Kristo. Je, unamkabidhi Mungu vita vyako vyote? Je, unamkabidhi Mungu vita vyako vyote? Mkabidhi Mwenyezi Mungu vita ambavyo unapitia na yeye atakujalia nini? Ushindi. Alipiga ile jeshi letu la wa Ethiopia ambalo lilikuwa milioni, likatoroka, ikabidi tulitoroke. Kakimbia. Vita vikawa vikubwa, lakini ushindi ulifanya nini? Uliweza kupatikana. Wana Padre Pio, nahitaji ujasiri, tunahitaji ujasiri kama wa Asa. Ujasiri ambao utakusaidia kuchukua hatua, hatua ya kumchagua Mungu, hatua ya kumfuata Mwenyezi Mungu, hatua ya kumtukuza Mungu kwa kila jambo ambalo tunafanya. Naomba ile neema yake Mwenyezi Mungu iwe juu ya kila mmoja wetu, na tujitolee kumfuata Mungu, tujitolee kumtumikia Mungu, tujitolee kutenda mema. Naomba wana Padre Pio tusiendeleze mambo ambayo wazazi wetu walikuwa wanatenda ambayo hayakuwa mazuri, ambayo haikuwa inamtukuza Mungu. Sisi tumefunuliwa, tumesoma Injili, tumefundishwa, angalau tuko na idea. Tumchague Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wakati huu na kwa somo ambalo umetupa. Kwa njia ya kipekee, naomba Mungu ukaachilie nguvu za Roho Mtakatifu juu ya kila mwana Padre Pio na yeyote ambaye anasikiliza saa hizi. Roho wake Mwenyezi Mungu naomba akatende. Roho wake Mwenyezi Mungu naomba akaimarishe. Roho wake Mwenyezi Mungu naomba akafungue njia. Kwa njia ya kipekee, Roho Mtakatifu ambaye umetujalia, naomba akatupe ujasiri jinsi alivyomjalia Asa ujasiri mpaka wa kuona na kuharibu vitu ambazo baba yake alikuwa ameingiza, miungu na kila kitu akaziharibu. Tunahitaji ujasiri kama huo. Kwa njia ya kipekee tunasimama kinyume na nguvu zote za giza. Tunasimama kinyume na chochote ambacho wazazi wetu walikuwa wameingiza ambavyo havikuwa vinamtukuza Mwenyezi Mungu. Tunaviharibu vyote in the mighty name of Jesus. Anaziharibu zote katika jina takatifu la Kristo. Naomba njia zikafunguke, naomba ushindi ukaonekane, naomba na miujiza yake Mwenyezi Mungu ikaonekane. Tuendelee kupata ushindi na tuendelee kupata mazuri mengi kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Vile kweli tunamtumainia na kumtegemea Mungu, naomba tu Mungu na akatende, naomba tu Mungu na akaimarishe, naomba tu Mungu na akatutetee hata na kutupigania katika maisha. Vita vyote, mashambulizi yote ambayo inakuja kwetu, Mungu tunakulilia, tunaomba ukatupiganie, tunakutegemea wewe.
Na tunapokutana na hizi changamoto, tunakutana nazo kwa jina takatifu lake Kristo. Kupitia kwa jina lake tunaenda kukutana na ushindi. Kupitia kwa hilo jina tunaenda kukutana na mambo makubwa. Mungu tuimarishe na tuimarishe kabisa. Kutana na mahitaji ya kila mwana Padre Pio katika familia yake, mahali pake pa kazi, kule ambako anaishi, na mipango yetu yote ipate kibali chake Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea ujasiri kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Tunakataa uoga, tunakataa roho ya uoga ambayo inatuzuia kuchukua hatua. Tunaikataa in the mighty name of Jesus. Ushindi wa Mungu uonekane kwetu, na Mama Bikira Maria aendelee kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Kweli tuombe tuwe na ujasiri wa kuchukua hatua ya imani. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.